Kuelekea fainali za AFCON mwaka huu kumefanyika harambee ya kuchangia timu za taifa, na hii imefanyika Jumatano hii katika hoteli ya Johari Rotana, na huku mgeni rasmi akiwa ni Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Wadau mbalimbali wa michezo na wasanii walifika kuweza kushiriki katika jambo hili muhimu. Kwa upande wa Rais Samia, yeye amechangia milioni 500 kwa timu za taifa ikiwa ni kusapoti michezo. Sasa miongoni mwa watu pia ambao walifika pale ni msanii Alikiba ambaye alipewa nafasi ya kuperform mbele ya viongozi na wadau mbalimbali wa michezo, lakini pia kupitia lebo yake ya Kings na yeye mwenyewe wakaona pia wachangie chochote katika harambee hii ya kuchangia timu za taifa, ambapo Kings wametoa shilingi milioni 20 ikiwa ni kusupport. Sasa ukienda kwenye ukurasa wa Instagram wa Basata wameweka habari hii na kumpongeza Alikiba, ambapo wameandika msanii maarufu nchini na mkurugenzi mkuu wa lebo ya muziki nchini Kings Music Records Bwana Alikiba alitoa kiasi cha shilingi milioni 20 katika hafla ya harambee ya kuchangia timu za taifa. Kwa hiyo Alikiba na lebo yake ya Kings kwa ujumla wametoa milioni 20 ikiwa ni kusupport timu zetu za taifa. So hongera sana kwa Alikiba, na of course Alikiba amekuwa ni mdau wa michezo kwa muda mrefu. Tumeona pia akicheza timu ya Coastal Union, kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda sana michezo. Sawa, michuano hii itaanza Januari 13 na tutashuhudia timu mbalimbali zikiingia uwanjani kwenda kupambana, lakini kubwa kabisa ni kuiombea timu yetu ya taifa. Tunaona serikali na wadau mbalimbali wakisupport kwa chochote kile ili kuweza kufanikisha timu kufika katika hatua kubwa kabisa. So tuiombee timu ya taifa iweze kufanya vizuri.
Donald Esco Donald Mwamba.
Kiasi cha shilingi ngapi? Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan, usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi?
King Kiba.
Aidan, tafadhali karibu.
Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itakupendeza kuinuka. Alikiba. Watu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Alikiba.
Huyu kutoka wapi? Kutoka wapi? Anatoka wapi?
Ah, King.
Anatoka
Ndugu yangu. Mtu wa maana kabisa.
Kings Music wakiongozwa na Alikiba
Ah, sawa.
Eh?
wako bega kwa bega kwenye hili pia.
Anamsumbua sana Diamond huyu. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ndo mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante, twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
Alikiba milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu.
Hesabu, hesabu.
Vizuri sana.
Joti, usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini.
Madini
Watu wa madini, tunaomba mkono.
kiasi cha shilingi ngapi? Meneja wake wa Kings Music yuko hapa, Aidan, usiniangushe. Uko na mfalme CEO, njoo hapa useme Kings Music wanachangia kiasi cha shilingi ngapi?
King Kiba.
Aidan, tafadhali karibu.
Yes, King Kiba.
Tufanye haraka haraka, tuko nyuma ya muda. Tafadhali CEO, itakupendeza kuinuka. Alikiba. Watu wa maana kabisa.
Mtu wa maana kabisa Alikiba.
Huyu kutoka wapi? Kutoka wapi? Anatoka wapi?
Ah, King.
Anatoka
Ndugu yangu. Mtu wa maana kabisa.
Kings Music wakiongozwa na Alikiba
Ah, sawa.
Eh?
wako bega kwa bega kwenye hili pia.
Anamsumbua sana Diamond huyu. King Kiba, Mheshimiwa Waziri Mkuu, huyu ndo mfalme wetu wa muziki wa Bongo Flava. Huyu.
Haya, asante, twende.
Mheshimiwa Waziri Mkuu na viongozi wote mliokuwepo hapa, itifaki izingatiwe. Sisi kama Kings Music tutatoa milioni 20.
Maokoto hayo.
Alikiba milioni 20. Piga makofi mengi kwa msanii wetu.
Hesabu, hesabu.
Vizuri sana.
Joti, usitaje watu ambao hukuongea nao. Mheshimiwa Msigwa, unaweza kutuelekeza tuelekee wapi?
Sasa tunaendelea na wafanyabiashara wa sekta ya madini.
Madini.
Watu wa madini, tunaomba mkono.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.